Kwa sababu ni rafiki, ilibidi afanye nini? Aamuke, amupe haja yake. Jambo wote? Jambo. Kwa sababu ndo mlina. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Tutafute katika imani yetu marafiki kama hao. Hata hao wamelala, afanye nini? Aamuke. Danieli akiwa katika shida, amehaijakiwa na shida mingi, akiwa katika maombi. Bosi haleluya. Haleluya. Maombi yake ilisikika mbele ya Mungu. Mungu akaona ni nani ataenda kujibu Danieli, maombi yake imesikika. Mungu alituma malaika Gabrieli. Jambo wote? Jambo. Gabrieli alisafiri vizuri akafika katika nchi ya Uajemi. Kufika huko akapata wajamaa wanaokaa hawezi kupita.
Rono mlina.
Baba mwana.
Hey.
Haleluya baba mwana. Baba baba mwana. Haleluya baba mwana. Haleluya baba mwana. Saidie watoto wa Baba Samuel. Luka 11 mstari wa 5. Sitakawia. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Rembe bosi. Rembe. Rembe cha Yesu. Rembe. Msomaji akiwa ngoja baba kwanza, ngoja kwanza. Kuna
Nakubolera wakuyanza somanga makhuwa malayi kayomba kosi Yesu wenyanza nyanzileko Yesu wenyanza Mwami Yesu wakuyanza nyanzileko Yesu wenyanza wakuyanza ise nyanze ndakuyanza nobuyanzi bwajiranira yabambana kumusalaba.
Yesu wa inyanza na
Ndabuka olwa Yesu wa inyanza.
Nyanzileko Yesu wenyanza Mwami Yesu wakuyanza nyanzileko Yesu wenyanza wakuyanza ise
Ningoranga khale khandi yali khukhabani yangalusya nimboni ndema ukhururawo nanzitsulila Yesu wa nyanza
nyanzileko Yesu wenyanza Mwami Yesu wakuyanza nyanzileko Yesu wenyanza wakuyanza ise.
Bosi haleluya. Haleluya. Ukikumbuka jinsi vile Kristo anakupenda, utakuwa mwepesi wa kukasirika na kuacha kusema ati nitawachia mkutano kwa sababu amesema. Wote haleluya. Haleluya. Au kwangu umekumbuka ule upendo wenye Yesu Kristo amefanya nini? Anakupenda. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Yaani enyinga ndali
Ngoranga khale yali khukhabani yangalusya nimbani ndema ukhururawo nanzitsulila Yesu wa nyanza.
Yesu lakini
Nyanzileko Yesu wenyanza Mwami Yesu wakuyanza nyanzileko Yesu wenyanza wakuyanza ise.
Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Mirembe cha Yesu.
Mirembe.
Mirembe cha Mwana.
Mirembe.
Nikikumbuka hapo ukinipiringisha, unanipiringisha tu na napata mahali pa kutulia. Kwa sababu nakumbuka aliyenirudisha. Tena wewe nataka tuhimizane tukae hivyo. Kwa sababu tunatamani sisi wote siku ikifika twende tuurithi ufalme. Usitamani mwenzako aende jana. Na usione wewe unafaa wa paradiso na mimi nafaa wa jana. Bosi haleluya. Haleluya. Twende baba maandiko. Luka
Wote haleluya. Haleluya. Haleluya evangelist. Haleluya. Haleluya. Mirembe chomwa. Mirembe. Mirembe cha masika. Mirembe. Unasomanga Luka 11:5.
Sawa.
Inabola 20 Akamwambia, ni nani kwenu aliye rafiki?
Soma vizuri.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye rafiki?
Ah ah.
Okay.
Usiwache nukta hata moja hivi.
Haleluya. Tunasoma. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki?
Sawa. Bosi, haleluya. Aliwaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Rafiki. Unapokaa katika huu mkutano, wakati Mungu amekuita umekuja, ukijiangalia, ukitembea kati yenu, ni nani aliye na rafiki? Twende.
Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Hey. Sawa. Ya mbali. Kisha kuweka kwa meza.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa,
Bosi, haleluya. Bosi, haleluya. Ni nani kwenu aliye na rafiki mwenye anaweza muendea usiku wa manane amwambie, ukipenda rafiki yangu, mgeni wangu amekuja, lakini sina cha kuweka mbele zake. Ukipenda nikopeshe mikate tatu niweke mbele yake. Bosi, haleluya. Bosi, haleluya. Lakini kwa sababu huyu rafiki yake ameshalala, mwambia, oh, pole, mimi nimeshafanya nini? Lala. Mlango imefanya nini? Imefungwa. Lakini baba,
nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
mimi na watoto. Sawa. Bosi, haleluya. Huyo ni rafiki. Atamwambia mimi nimeshalala vitandani, mimi na watoto wangu. Siwezi amka nifanye nini? Nikupe. Lakini maandiko yanasemaje?
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile
Sawa? Asivyo.
asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Mirembe chomwami. Mirembe chomwami. Mirembe chomlari. Kwa sababu ni rafiki. Alifika mali na huyu naye hakuchoka. Naomba tafadhali fungua. Tafadhali fanya nini? Fungua. Kwa sababu ni rafiki, ilibidi afanye nini? Aamuke, amupe haja yake. Jambo wote? Jambo. Kwa sababu ndo mlina. Bosi, haleluya. Haleluya. Bosi, haleluya. Tutafute katika imani yetu marafiki kama hao. Hata hao wamelala, afanye nini? Aamuke. Danieli akiwa katika shida, amehaijakiwa na shida mingi, akiwa katika maombi. Bosi, haleluya. Maombi yake ilisikika mbele ya Mungu. Mungu akaona ni nani ataenda kujibu Danieli, maombi yake imesikika. Mungu alituma malaika Gabrieli. Jambo wote? Jambo. Gabrieli alisafiri vizuri akafika katika nchi ya Uajemi. Kufika huko akapata wajamaa wako wakali hawezi pita. Wenye wanazuia maombi ya Danieli wakashika Gabrieli wakaweka huko. Kwa sababu Gabrieli naye alikuwa na rafiki katika kilio chake katika hiyo nchi. Jambo wote? Jambo. Kama unaomba sala na mkana, Baba aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bosi, haleluya. Haleluya. Mungu wangu, niko na rafiki yangu Caleb, niko na rafiki yangu Tasoa, niko na rafiki yangu Julia. Mungu ukipenda, katika imani yao uwalinde. Filamu inakuja, yule mwenye naombea ameshikwa. Mikaeli akaona rafiki yake Gabriel amefanya nini? Ameshikwa. Bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe chomwa. Kwa sababu ni rafiki, Mikaeli alitoka katika nchi yake na silaha. Jambo wote? Jambo. Akaingia katika nchi ya Wajemi. Kwa sababu Gabrieli alikuwa rafiki. Akakuja akapigana vita, akafungua Gabrieli, akamwambia malizia safari yako. Gabrieli alifika kwa Danieli akamwambia maombi yako ilisikika. Mungu alisikia vizuri sana. Lakini nilitekwa nyara katika nchi ya Wajemi. Na rafiki yangu Mikaeli ndiye amekuja kupigana vita nikafunguliwa.
Ni rafiki. I'm telling you my friend, jaribu kutafuta rafiki wa ukweli. Bosi, haleluya. Haleluya. Katika imani tulio nayo sahi, katika mkutano tulio nayo sahi, tafuta rafiki wa ukweli.
Lakini
Haleluya. Haleluya. Dada yako atakuacha, mama yako atakuacha, ndugu yako atakukataa, lakini rafiki hatafanya nini? Hatakukataa. Haleluya. Haleluya. Bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe cha Mwami. Kutengeneza urafiki ni rahisi,
Kulinda.
lakini kuulinda. You have many friends, lakini I can assure you 100% you don't have a friend.
True.
Haleluya. Haleluya. Bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe cha Mwami. Mirembe. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Mirembe. Bosi, haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa na rafiki upate na shida, atakusaidia jinsi anavyojiweza, lakini baada ya wiki moja ukienda kwa Skefa utapata hayo maneno iko. Ni rafiki huyu? Haleluya. Haleluya. Urafiki unakufa na mwenzako, hata anuke unakufa na yeye. Na yeye. Hata ukimpata uchi, uchi huo ni wako tu. Hakuna mwenye ataujua. Jambo wote. Jambo. Mirembe cha ulali. Kama ni ngumu, surrender all friends, tembea peke yako.
Kabisa.
Yakikupata kupata peke yako. Kwa sababu hutakosa rafiki. Baba, Mwana, Roho Mlina. Roho Mlina.
Roho Mlina.
Baba, Mwana,
Roho Mlina. Hey.
Roho Mlina. Haleluya, Baba, Mwana. Roho Mlina. Roho Mlina. Baba. Roho Mlina. Baba, Baba, Mwana. Roho Mlina. Roho Mlina. Baba. Roho Mlina. Haleluya, Baba, Mwana. Roho Mlina. Roho Mlina. Haleluya. Roho Mlina. Baba, Mwana. Roho Mlina. Roho Mlina. Baba. Roho Mlina. Mirembe cha Mwami. Mirembe cha ulali. Kwa sababu umepata rafiki naye ni roho. Ni roho. Ingia ndani mwake na ulewe. Ukishalewa, wakati unapata matatizo, atakupea manabii, atakupea wasaidizi, atakupea walimu, kwa sababu walimu wa ulimwengu wamekuacha. Haleluya. Haleluya. Bosi, haleluya. Haleluya. Kwa sababu Yesu Kristo aliangalia tu akaona mwanadamu amefika katika tabu, sitatafuta mtu mwingine, nitafuta yule atakayekuwa rafiki yake. Akawachilia Roho Mtakatifu kwa uwezo wote, akatuagiza ya kwamba hakuna mwenye atafika mbinguni asipokuwa na Roho. Kwa sababu usipokuwa na Roho wewe si wa nani? Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Hata Kristo mwenyewe akaanza kujitukuza. Roho akatuambia, roho ya mwimilila ndo ya bambwa. Roho ya mwimilila mushilindwa. Roho ya mwimilila mushilindwa. Roho ya mwimilila mushilindwa. Roho ya mwimilila mushilindwa. Roho ya mwimilila Pilato. Roho ya mwimilila Pilato. Roho ya mwimilila Pilato. Roho ya mwimilila Pilato. Roho ya mwimilila Kaifa. Roho ya mwimilila Kaifa. Roho ya mwimilila Kaifa. Roho ya mwimilila Kaifa. Roho ya mwimilila Mushilindwa. Roho ya mwimilila mushilindwa. Roho ya mwimilila Yabambwa. Roho ya mwimilila yabambwa. Roho ya mwimilila. Mirembe cha Mwami. Mendron 5. Bosi, haleluya. Haleluya. Profina Stair. Bosi, haleluya. Haleluya. Compression power. Bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe cha Yesu. Bosi, haleluya. Haleluya. Mnaruka katika urafiki. Katika urafiki kuna boma. Kuna boma. Spirit. Na kuna boma. Niite katika lugha ya Biblia kuna zizi. Kuna zizi 14, Methali 4, kuna zizi.
Tuangalie katika hilo zizi maandiko inatuambia namna gani? Mirembe cha Omwami. Tunapigana na vitu vingine yenye tunaweza kukamilisha katika neema ya Mungu na turekebishe kila kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini tunalemewa. Make that
Basi Methali 14 kuanza mstari wa 4. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe,
Mirembe cha Omwami. Zizi huwa safi wakati hakuna ng'ombe ndani. Boma la ng'ombe litakuwa safi wakati ng'ombe hakuna ndani. Lakini
bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Mirembe cha Omwami. Lakini nguvu za ng'ombe zinaleta faida. Faida. Kama hutaki uchafu katika zizi lako, uza ng'ombe zako, kwa sababu wewe haujui kutoa masamaki kwa zizi. Mirembe cha Omwami. Kenako yene ne kasi ya bakhochi n'abaleli n'abayi. Mirembe cha Omwami. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Ng'ombe ikikojoa unakasirika. Ng'ombe ikikunya katika boma unakasirika. Lakini wanakwambia zizi inakuwa safi wakati ng'ombe hakuna ndani. Zikiwa ndani lazima itakuwa chafu. It's your time kutafuta mfanyakazi atoe uchafu katika zizi, ng'ombe ikae mahali pasafi. Ng'ombe iwekewe dawa iwe safi. Mirembe cha Omwami. Mfanyakazi wa ng'ombe ni nabii, mwalimu, msaidizi, kuhani. Mirembe cha Omwami. Mirembe cha Omwami. Sisi wote tu ng'ombe katika zizi la Kristo Yesu. Na tumepewa walimu, tumepewa wasaidizi, wafanyakazi wa kutunza hii ng'ombe ili iwe safi. Na hata uitibu, hata uisafisha, haitakosa kukunya, haitakosa kukojoa. Unaweka chakula hapo na kutoa hapo. Mirembe cha Omwami. Ni kazi yako mfanyakazi. Mfanyakazi. Haleluya. Haleluya. Mirembe cha Omwami. Kama unataka ubaki peke yako, uza ng'ombe zote ama ua.
Zizi liwe safi.
Kwa sababu wewe hautaki kupata nguvu za ng'ombe. Ukikula nyama unasikia. Ukikunywa maziwa, ukipandia mbolea yake. Mirembe cha Omwami. Haleluya. Nguvu za ng'ombe zafaa, zapendeza.
Kuna faida nyingi.
Jambo wote. Jambo. Mirembe cha Omwami. Tumahitaji kwa mkutano wa African Church of the Holy Spirit. Nikikaa mahali napatanga niko na shida, naanza kujiuliza hii shida mwingine ana nione yako ama ni mimi peke yangu. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Na kuna watu wenye tuko nao hapa wako na shida sana, hata kushiriki wanavumilia. Wanavumilia matukano. Na ni single mothers. Mirembe cha Omwami. Don't comment. Bosi haleluya. Haleluya. Shida iliyomfanya kukua hivyo haujui. Haujui. Akitembea na Sami amechukua Sami. Akitembea na Kalebu amechukua Kalebu. Yeye ako na kipindupindu yenye ataambukiza hao watu, akae tu peke yake. Mirembe cha Omwami. Mirembe cha Omwami. Na unahitaji rent kwake. Unahitaji fungu la kumi kwake. Lakini mambo nayo ni magumu sana, yanamkujia mpaka anashangaa. Wache mkutano ama ni nini? Jambo wote? Jambo. Mirembe cha Omwami. Tuangalie. Hakuna siku hili zizi litakuwa safi jinsi vile wewe unataka.
Unataka.
Ni bidii yako kununua dawa ya kutosha. Kuua. Wanaitanga namna gani? Mirembe cha Omwami. Ni bidii yako kununua dawa ya kuua kupe.
Haleluya. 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 Wewe job nani? Ndio hata ukitembea ndani. Mimi nimekaa kwa nani? Nilikuwa naishi kwa Kemei. Kwa sababu alipata alikuwa anaishi huko. Huyo mtu ako na ng'ombe 300. Jambo wote? Jambo. Hata sifungwangwi. Anafungua tu anawachili. Za kukamuliwa zimejua sana. Bosi haleluya. Haleluya. Kila Ijumaa dip ni kazi ya kufanya nini? Ya kuspray hizi ng'ombe zote. Haleluya. Haleluya. Hiyo boma ndio ilikuwa inauzako tu maziwa bei ya chini. Tulikuwa tunanunua shilingi 5. Maziwa kikombe. Lesos. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Lakini ukienda mahali penye hizo ng'ombe zinakaa, hata wewe utakulia hapo. Na ng'ombe ikikuja hata macho yako imeharibika, macho moja imeharibika. Wewe mfanyakazi utafutwa kazi. Mliwacha wapi manabii watengeneze mkutano? Mliwacha wapi walimu? You have a problem. Na kwa sababu ni dakika moja niende nikae, wacha niseme niende nikae. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Huu mkutano tukiwa kwa Mama Priscilla. Mama Priscilla Makuchi. Nyumba yenye Priscilla alikuwa ndani, Mzee John alituambia tukiwa ndani akitufunza akisema ya kwamba hii mkutano hatujapata kuhani wa kutosha. Makuhani ndio wanaharibu mkutano. Tukamwambia sababu gani? Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Katika kinywa cha kuhani mnafaa sheria na haki ya Mungu itoke ndani mkutano ipate. Katika kinywa cha kuhani. Kwa sababu hiyo kuhani ndio macho ya nani? Ya Mungu. Ndio wewe pastor. Wewe ni msalisaji ya kanisa. Ambieni kuhani aende kanisa. Afungue nini? Mnapokuja mpate madhabahu inanuka harufu mzuri. Akiwa kahaba. Akiwa shoka.
Madhabahu. Atanajisi madhabahu.
Atanajisi madhabahu. Huu mkutano unapokuja unaingia katika harufu yake. Unaanza kulewa, unapata mkutano imeanza kuharibika.
Sawa. Inapata virus.
Mirembe cha Mwana. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Usichague mtu kuwa kuhani kwa sababu unampenda. Angalia, kwa sababu huyo ndio inafaa sana. Hata wewe wacha kiongozi. Kuhani inafaa awe mtu mzuri, pure, smart. Akinena mbele za Mungu, hata mafuta yanaanza kutiririka. Jambo wote. Jambo. Yeye ndiye anayekutengenezea mkutano. Hata wewe kama umeshama kidogo, lakini yeye kwa sababu ametengeneza, ukiingia hapo unatengenezewa katika maombi yake. Mirembe cha Mwana. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni kinywa cha nani? Cha Bwana. Yeye ndiye Waisraeli walitumia, wakamwambia tumechagua mfalme kwa kutaka kwetu sisi wenyewe, tumetaabika, tumeomba maombi yetu. Mungu asikie Samueli, enda utuombee, maybe Mungu atafanya nini? Wakati Samueli alienda mbele ya Mungu akaomba, akawaambia wamekubali, walichagua mfalme kwa matakwa yao wenyewe. Mungu kakasirika, tafadhali wasamehe. Mungu aliwaambia nimesikia kilio chao kwa sababu ya maombi yao. Enda waambie wanitumikie na wanitii, hata nikiwatesa wasiende kuabudu Mungu mwingine. Jambo wote? Jambo. Mirembe cha Mwana. Wamekubalika kwa sababu maombi ya nani? Ya kuhani. Ukipewa ukuhani, jichunge. Jilainishe. Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Mirembe cha Bulari. Mirembe cha Mwami. Jitengeneza kuwa mtu mkamilifu mwenye anaweza kubalika. Hata wakisema umeharibika, lakini wewe unajua kazi yenye niko nayo inafanya nikifanya nini? Kwa sababu hizi kondoo zote zinafaa zikunywe kwako maziwa. Mungu wa Israeli, takasa mkutano. Mungu wa Israeli, leta mpira. Mungu wa Israeli, mkutano icheze. Mungu wa Israeli, leta maombi, maombi yombe. Mungu, mkutano itakasike. Kwa neema yako Baba, mkutano itakasike. Mungu shusha roho, Mungu shusha roho, Mungu shusha roho, Mungu shusha. Bosi haleluya. Haleluya.
Ni nani anaomba? Ni nani anaomba? Ni nani anaomba? Bosi haleluya. Bosi haleluya. Mirembe cha ulali. Mirembe cha umwami. Mkutano inapoingia, mtu akiweka tu kiajibu, mkutano inataka kupaa iende miguu kwa sababu ya maombi. Lakini nawaambia ukweli na siwadanganyi. Bosi haleluya. Wengine wanaogopa kusema, na mimi nawaambia ukweli, siku zetu ni kidogo katika ulimwengu. Wahubiri wenye tuko saa hii tunahubiri tukijua siku zetu ni fupi. Siku itafika yenye tutatamani mahubiri yanayofaa hatutapata tena. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Mirembe cha Umwami. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Mirembe cha Evanjeli. Tusije tukahukumiana. Tunamalizana sisi wenyewe kwa maneno ya kinywa ya vinywa vyetu. Kwa sababu wewe unaona wewe unafaa kuliko mwingine. Haleluya. Bosi haleluya. Yesu alikutana na mwanamke kama anataka kuuawa. Akasimamisha sheria, akawaambia, kama unajua wewe hujafanya maovu, kwa wa kwanza kurusha mawe. Hakuruhusu kufanya dhambi. Alisema hivi kwa sababu wale waliokuwa wanataka kumhukumu huyu mwanamke walikuwa wafanya dhambi. Mirembe cha Mwana. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Oyire eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Enywere eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Oyire eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Enywere eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Oyire eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Enywere eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Eraba na mulesi uberewo. Ukiingia Yesu yasam, Yesu yasam, Yesu yasam, Yesu yasam, Yesu yasam, Yesu yasam. Bosi haleluya. Haleluya. Mirembe cha Mwana. Mirembe cha Mulali. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sisi tu wana wa ufalme. Tunajaribu kutengenezana ili tuende tuurithi ufalme. Na tuwezi kwenda mmoja wetu hata mmoja aharibike. Jambo wote. Jambo. Na wakati nafunza sikutumi uende ufanye dhambi. Yesu aliambia huyo mwanamke usirudie kufanya nini? Dhambi. Mirembe cha Mwana. Mirembe. Usitaabishe viongozi na mambo yako. Haleluya. Haleluya. Wakikukataza unasema mimi nitafanya nini? Nitawakataza tu. Mimi si mtoto wao. Jambo wote. Jambo. Hata usali, hata utubu, hata uombe kama kinanda, hata uongee kwa ndimi kama malaika, hautaenda mbinguni kwa sababu ya kudharau kiongozi. Haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Naenda kukaa. Naenda kukaa kwa sababu headline ilikuwa ya kuchanga pesa. Jambo wote. Jambo. Mirembe cha Mulali. Mirembe. Namaliza na Methali 24 mstari wa 15.
Methali 24 mstari wa 15.
15.
Maandiko yanasema, ewe mtu mbaya, usiyavizie makao yake mwenye haki.
Mirembe cha Omwami. Ewe mtu mbaya, usiyavizie makao yake mtu mwenye haki. Haki usiharibu makao yake. Haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Tumekuwa na shida, haujaona. Haujaona. Lakini unaandika kama mwenye alikuwa. Statement unaiandika mpaka inaingia. Unatengeneza hiyo maneno inaiva mpaka inakulika. Chakula yani chenye kimeiva mpaka umeweka Royco ni kama mwenye ulikuwa. Haki ya mteli nyukarenya kama mwene wirebe.
Warula kurusia shina, ubabali lusia lwa Yuda, wikanilo uzani.
Kerenya kama mwene wirebe.
Warula kurusia shina, ubabali lusia lwa Yuda, wikanilo uzani.
Umesambaratisha mkutano, umesambaratisha viongozi, umesambaratisha marafiki, umemaliza wenzako kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Wayahudi hawakuumia, Waliotunga Yesu mkuki hawakuumia, hawakuhukumiwa. Lakini Yuda aliyeleta hao Wayahudi alifanya nini? Alikufa. Na wewe ukiwa Yuda, it's better you die. Mlembe choma. It's better you find nini? You die. Mkutano simame. Simame. Haleluya. Haleluya. Viongozi wanajaribu kutana, wanajaribu, wanaumiza akili zao, lakini wewe unanyemelea tu chini, unaenda unaingia. Mambo ikifika asubuhi ni mengi
mengine.
Nakwambia siku imefika.
Imefika.
Siku ya leo. Siku ya leo. We mkutano siku ya leo utapata kadi ya milele. Iwe shayo siku ya leo. Shayo siku ya leo. Shayo siku ya leo utapata kadi ya milele. Si must. Utapata kadi ya kukusafirisha. Kwa sababu sisi tumechoka. Mirembe cha Mwami. Mirembe cha Roho Mtakatifu. Angalia mwenzako umpende jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Sawa. Wala.